Dr. Mpango ametoa maelekezo hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya mapokezi ya ndege ya abiria ya masafa ya kati B737-Max 9, ambapo amesema serikali imefanya uwekezaji mkubwa kwa kununua ndege na kuboresha viwanja hivyo vya ndege na miundombinu yake, lengo likiwa ni kuhakikisha shehena kubwa inapatikana ili kuweza kuongeza mapato. Hivyo amewataka kufanyia kazi changamoto hizo, baadaye kuiwasilisha taarifa yake serikalini.
Sekta ya uchukuzi na usafiri wa anga ni miongoni mwa vichocheo muhimu vya uchumi na maendeleo, na shirika letu la ndege limechochea ukuaji wa uchumi kwa kutuwezesha kusafirisha bidhaa zetu kwa haraka na usalama.
Kuwasili kwa ndege hiyo ya kisasa ambayo inafanya idadi katika shirika la ndege nchini ATCL kufikia 14, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa serikali kuendelea kuliwezesha shirika hilo kutoa huduma bora na ya ushindani.
Pamoja na ujio wa ndege hii, tuna ndege mbili za mafunzo za NIT ambazo zitazinduliwa kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya rubani kwa daraja ya awali, yani private pilot license, ambayo yatachukua miezi 6, na mafunzo ya rubani wa daraja la biashara, yani commercial pilot license, ambayo yenyewe itachukua miezi 12.
NIT imewezeshwa kupata ndege mbili za mafunzo aina ya Cessna 172S ambapo zitakuwa ni fursa kwa Watanzania wengi kusomea fani ya urubani na uhandisi ndege. Mafunzo haya nje ya usimamizi wa serikali yana gharama kubwa sana na kusababisha ukosefu wa wataalamu.
Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Profesa Zakaria Mganilwa amesema nchi ina upungufu wa wataalamu na marubani wa ndege, hivyo mafunzo ya urubani kufanyika hapa nchini itapunguza gharama kwa asilimia 50, maana kusoma nje ya nchi ni kati ya shilingi milioni 200 hadi 300, hali inayofanya sekta hiyo kuongozwa na wageni.
Kwa upande wa marubani wanaorusha ndege kubwa, tunao walio wenye leseni wako 304. Katika hao 174 sawa na asilimia 57 ni wageni na asilimia 43 ni Watanzania.
Ndege hiyo ya Boeing 737-Max 9 ina uwezo wa kubeba abiria 181 na tani 6 za mizigo, sambamba na kuwa na uwezo wa kutembea masaa 6 angani bila ya kutua chini. Athman Mihula, Star TV, Dar es Salaam.